Simba, unajua naona kama hujakamilika, kumbe hujashika bendera.
Zipo. Zipo.
Bwana, hongera sana kwanza. Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nina nguvu, nina afya njema kama Abraham Morris.
Mzima, una afya njema kama?
Abraham Morris.
Kwa nini Abraham?
Pia ninapiga miguu yote kama Eli Kibisa wala Mpanzu.
Mwampanzu.
Mpanzu.
Safwa.
Yule Mnyiha anatoka wilaya moja inaitwa Vwawa, mkoa wa Songwe. Wazazi wake ni wafalme pale. Machifu. Yule anatoka kwenye ukoo wa machifu.
Mtoto wa chief.
Eli Kibisa wala Mwampanzu. Yeah.
Tuambie umejipangaje Mwakitalima kuelekea Jumapili, zimebakia siku tatu tu.
Na kwenda kukutana na msaliti. Maana huko kila nikipita watu wanasema Petro, Petro. Watu wamemuona Yohana, watu wamemuona Yakobo, itakuwa Petro. Yule msaliti. Dawa ya msaliti bakola.
Petro wa kwenye Biblia mnaenda kukutana
Huyo huyo tunakwenda kukutana kwa sababu alimkana mtu
tena mara ngapi?
mara tatu. Sasa ndio kitakachomkuta pale Rupasi.
Mnaenda kugonga tatu.
Alivyomkana Yesu, na sisi tunaenda kumkanda hivyo hivyo.
Kwambia ni bingwa yule, ashakuwa bingwa wa michuano hii.
Mwaka gani?
Miaka iliyopita huko.
Tuko 2020.
Mnakwenda kivingine.
Usiishi kwenye dhama za zilizopita. Ukisoma Kiswahili unakwambia uliokuwa wakati uliopita. Sisi tuko kwenye wakati uliopo, tunakwenda kwenye wakati ujao.
Mwakitalima elimu ipo.
Kiswahili sikuwahi kupata chini ya 70. Kiswahili darasani 90, 100. Kiswahili ninakijua.
Wakati uliopita uliopo.
Na wakati ujao.
Bwana, tuambie pengine kikosi chako unakionaje kinachokwenda kupambana sasa na huyo Petro msaliti?
Mwalimu pila matatu pila kipini. Sijui atakwenda, anajua mwalimu. Kianza kipindi cha kwanza ukikaza we, mwalimu anafungulia bomba koki kubwa la maji lile. Mnaenda kukutana na mafuriko. Ya.
Kipindi cha kwanza mwalimu kama watu hawamuelewi hivi.
Anasoma alama za nyakati, wakati uliopo, wakati ujao. Kwa hiyo anacheza na wakati uliopo, alafu anacheza na wakati ujao. Yes.
Yao ndo yanatili.
Yani anakwenda na majira na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mbona wanazungumza kocha hana vyeti.
Hatuna kocha Simba.
Meneja hana.
Simba wanatafuta kocha. Tuna meneja.
Kocha ndo mnamtafuta sasa.
Simba wanatafuta kocha. Ila dereva wangu, yani majina ya kina Isa haya mtihani sana. Umeona?
Akupa nini huyu?
Anajua mwenyewe. Aona
Jana kina Isa?
yana mitihani. Ngoja nikwambie kitu. Angalia, nimeiona aproni.
Hebu mulika kwanza kameramani.
Familia huyo.
Basi. Familia unaitwa hapa.
Familia ndugu yangu. Jamani.
Ashakula uzi wake Ulikuwa hujaiona live Mwakitalima? GSM. Wala hiyo ndo Mwakitalima. Unamkimbiza mtani Mwakitalima. Nini Mwakitalima ulikuwa hujaona live?
Mungu. Ndugu yangu,
Umekutana na kitu kizito. Bwana huyo Mwakitalima amekutana na uzi wa Yanga kama jana ambao waliuzindua live kabisa. Leo amekutana nao live, alikuwa hajauona bila shaka.
nimekutana na jezi ya Yanga ya kimataifa. Nimechoka.
Umechoka na nini? Bwana huyo Mwakitalima anakuambia amechoka baada ya kuiona jezi ya Young Africans. Atuambie ni nini kinachofanya achoke kiasi. Yaani umesikia joto ghafla. Vipi tena?
Hii Simba iacheni nyie. Simba endeleeni kutoa jezi.
Kimbiza mtu hapo.
Simba endeleeni kutoa jezi. Nimekutana na uzi wa Yanga wa kimataifa leo. Hey.
Hapo amekukimbia ujue.
Hata jani la mgomba la nyumbani kwangu zito.
Umeishika unasema hata jani la mgomba?
Nimeishiwa pause.
Naishiwa pawa. Pawa, pawa. Nimeishiwa pawa. Jamani, wewe mbunifu wa jezi ya kimataifa ya nyuma mwiko, pepo utachelewa kuiona.
Pepo
Hata iona pepo milele.
wanatamba na uzi wao.
Uzi anatamba nao mwanangu. Unafahamu kile kifurushi cha kinachokuaga kwenye unga, mashine kinatoa unga pale wanafungaga kwenye lile bomba, ndio ule uzi ulivyo. Ndugu yangu, chekeche ile nimeigusa ile uzi, kile kitambaa sijui cha tandika, ule uzi wametengenezea sijui kama sio za KM, basi jaribu mpakani.
Umeishika hapa, naona uko unaipima. Jaribu
Mpakani huko Mkuranga huko. Hey!
za kimataifa ule.
Jamani, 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 jamani.
Shindano ya CAF.
Mungu anawaona. Unajua shida, ukizoea vya bure utakutana na vibaya tu. Kweli nikatoe nauli yangu ya Kahama, nauli ya Mbeya 45,000 nikanunue. Hey. Oh.
Sasa tuambie leo mnazindua nyie ujue.
Hey.
Choka.
Nimeishiwa pao.
Umemkimbiza mwananchi hapa ujue.
Jamani wana Simba, endeleeni kula bata tu, Mungu awasaidie tu. Jayrutty dia dola, mwaga mzigo huo, aibu imetukuta tena, aibu ya kitaifa. Leo watu wataona jezi bora, jezi iliyopendeza, jezi ya kwenda kuingilia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jezi inaagiza waziri mkuu awe wa kwanza kuvaa jezi ya kimataifa ya mnyama, jezi bora yenye viwango vya TBS,
Yenye viwango vya
yenye viwango vya TBS, yenye viwango vya kafu Afrika.
Hii hujaiona ina viwango vya TV?
Ina wewe jezi ipi wamekopi bwana wewe?
Wamekopi wapi
Kuna timu moja Mbeya nilikuwa nachezea ilikuwa inaitwa African Heroes. Miaka hiyo Samatta naijua. Mbwana Ali Samatta naijua African Heroes. Ndugu yangu nyie. Mungu huyu atusaidie.
Mwakitalima? Umechoka.
Nimeishiwa pozi.
Kwa Kinyakyusa wanasemaje?
Ngatere, kange ngatere fijo. Bafwere iliani, kange iliani bawe. Hey, soma. Tufuire.
Tunyanyuke bwana.
Sikadapo na simo.
Bwana huyo Mwakitalima baada ya kuona uzi wa Young Africans anasema amechoka.
Nimevurugwa.
Changanyikiwa.
Isa, hebu niache bwana, nimevurugwa. Jamani, niwaombee Mungu wachezaji wangu wa Simba, Mungu awajalie afya njema, awalinde mashabiki wa Simba. Zimeni TV tukutane Lupaso. Mungu ni mwema, Mungu yuko na sisi, tutaishi vizuri, tutaendelea kunywa mtoli na nyama zetu tutazikuta chini kwa raha zetu. Wanaozoea vya bure tumeambiwa leo hii zimeondoka boti 4, wamelipiwa tiketi na wapeni kodi hiyo.
Washatua kule.
Kuna watu wamelipiwa, lakini mkae mjue Zanzibar kule wanavaa kanzu na misuli, msipende miteremko.
Shukrani sana. Huyo ni Mwakitalima. Hii ni Bwigane TV. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Yeye anakuambia amechoka baada ya kukutana na uzi hapa wa mtani wa CAF. Anasema alikuwa hajauona live, sasa ameuona. Ni hivyo comment yake. Tunasubiri uzi wa Simba Sports Club hapo baadaye utakuwa ni uzi wa aina gani.